Chama hicho. Mariam Shabani ana taarifa zaidi.
Wito huo umetolewa na katibu mkuu wa chama hicho John Mnyika wakati anaongea na waandishi wa habari kwenye ofisi za makao makuu ya chama hicho.
Wakati natoa tangazo la uchaguzi, nilitoa mwito kwa wagombea, wanachama na mawakala wa wagombea kuzingatia katiba, kanuni, maadili na itifaki ya chama katika mchakato mzima wa uchaguzi. Na mahususi nilitaka wagombea, wanachama na viongozi kuzingatia miongozo miwili muhimu, ukiondoa miongozo mingine yote ya chama kipindi hiki cha uchaguzi. Nayo ni mwongozo wa chama kuhusiana na taratibu za kuendesha kampeni ya uchaguzi ndani ya chama wa mwaka 2012 na mwongozo wa chama dhidi ya rushwa wa mwaka 2012.
Aidha, Mnyika anatoa utaratibu wa usahili wa wagombea wa mabaraza ya chama hicho.
Ni wagombea wengi sana. Wagombea 300 ni wagombea wengi sana. Mchakato wa kuwasaili tu ili wasaili na ufanye uteuzi ni mchakato ambao ni mchakato unaohitaji kikao cha kamati kuu ambacho ndio mamlaka ya uteuzi kufanya kazi kubwa kweli kweli. Siku ya tarehe 10 kusaili wagombea wa Bazecha na Bavicha, na siku ya tarehe 11 kusaili na kufanya uteuzi wa wagombea wa Bawacha. Halafu kuendelea tena na kazi hiyo tarehe 19 mwezi Januari kufanya usaili na uteuzi wa wagombea kwa upande wa chama.
Aidha, mdau wa masuala ya siasa Geoffrey Leon amewashauri wanachama wa chama hicho kutumia vuguvugu la uchaguzi wa chama hicho kuchagua viongozi watakaoweza kuwawakilisha vizuri.
Ufuatiliaji wetu unaonyesha zaidi hamasa kutaka kuona maendeleo au kichocheo cha maendeleo kinatokea wapi. Lakini kimsingi chama chochote cha siasa mtaji wake mkubwa ni watu. Kama mtaji wake ni watu, maana yake lazima tukubaliane kwamba hili vuguvugu lote linalotokea ni kwamba tunataka tumpate kiongozi bora ambaye anaweza akaendana na kasi kama Watanzania tunachokihitaji. Kama kwa Chadema kama chama kikuu cha upinzani hapa nchini, tunategemea tumpate kiongozi ambaye anaweza akaenda sambamba na mahitaji ya wananchi na kwenda sambamba na siasa za Tanzania zinataka nini.
Mariam Shabani, EATV.
Shukran sana Mariam Shabani na taarifa hiyo. Mtazamaji, kuna wimbo